Waqala ta'ala, hizi aya zote hizi zinazungumzia wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sheikh anatilia msisitizo jambo la kwamba ukimtii Mtume utakuwa umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna tofauti katika kumtii Mtume na kumtii Allah azza wa jalla. Na hizi aya zote ni raddi kwa Qur'aniyuna, wale ambao wanasema hakuna kufuata hadithi na mafundisho ya Mtume. Wao wanasema kwamba Waislamu wanatakiwa walazimiane na kufuata Qur'ani. Sasa Allah anafahamisha kwamba kumtii Mtume, kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya zote ni radi juu yao. Aqala ta'ala, qul inni la yujirani, anasema Allah mtukufu, sema ewe Muhammadi, inni, hakika mimi, la yujirani minallahi ahad, hato ni kinga mimi, hato niokoa mimi, minallahi ahad, kutokana na adhabu ya Allah yoyote. Hakuna yoyote ambaye atanizuia mimi nisipatwe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Allah atataka kumwadhibu. Walan ajida min dunihi, na wala sitopata mimi kinyume na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sitopata multahada, pa kukimbilia. Multahada kwa maana maljaa, sitapata mimi pa kukimbilia ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atataka kuniadhibu. Qul inni la yujirani min Allahi ahadun, sema hakika mimi hakuna wa kunilinda yoyote yule na Allah subhanahu wa ta'ala. Walan ajida min dunihi multahada, na sitapata kinyume na yeye, yani kinyume na Allah, multahada, pa kukimbilia, illa balaghan min Allahi wa risalatihi, isipokuwa ni ufikishaji kutoka kwa Allah na utume wake. Hiyo ndio kazi yangu mimi, hakuna kingine tofauti na hicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa atuambie, waman ya'si llaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, hakika huyu atakuwa na moto wa jahannam, khalidina fiha abada, atakaa humo milele katika moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Waqala ta'ala ya ayuha rasul, amesema Allah mtukufu, wewe mtume, balligh, fikisha. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale ambayo imeteremshwa juu yako kutoka kwa Mola wako, katika maamrisho na katika makatazo, wafikishie hawa wanadamu. Wa illam taf'al, na ikiwa hutofanya, hutofikisha hayo maamrisho na hayo makatazo, fama ballaghta risalatahu, basi wewe utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Fama ballaghta risalatahu, utakuwa hujafikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah anakukinga wewe na watu. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah ni mwenye kukukinga wewe na watu. Kauli yake Allah aliposema wallahu ya'simuka minan nas, kama ilivyokuja katika athar, masahaba hapo kabla walikuwa wanamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake, walikuwa wanapokezana zamu kwa zamu, likiondoka kundi hili na kuja kundi lingine, kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuteremka aya hii, masahaba wakawa tena hawaendi kuweka ulinzi katika nyumba ya Mtume. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah anakukinga wewe kutokana na watu, hakuna mtu atakayekudhuru illa biidhnillah. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam abdun la yu'badu, nasema basi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja, ni mtumwa ambaye la yu'badu, haabudiwi, ni mja wa Allah. Wa rasulun, na ni mtume ambaye la yukadhabu, hakadhibishwi, hakataliwi, bali yuta'u wa yuttaba'u, bali ni mwenye kutiiwa na ni mwenye kufuatwa, bali ni mwenye kutiiwa na ni mwenye kufuatwa. Katika haya maneno ya musanifu toka tulipoanza mpaka hapa, Amebainisha mambo ambayo yanawajibika katika shahada ya anna Muhammadan Rasulullah, na katika hili ametaja mambo takriban matano. Mambo matano haya ukilazimiana nayo utakuwa umetekeleza hii shahada ya anna Muhammadan Rasulullah, utakuwa umetekeleza shahada ya anna Muhammadan Rasulullah. Tuyataje kwa ikhtisar, yote yako humu, lakini hajaorodhesha kwamba moja, mbili, tatu, ametaja tu kwa ujumla wake. Jambo la kwanza, kauli yake aliposema tasdiquhu fi jami'i ma akhbara bihi an rabbih. Kwa ufupi hapo tunasema tasdiquhu fi ma akhbara, kumwamini mtume katika yale ambayo ameyahabarisha, ameyaeleza. Hili ni jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza, na hili linaingia katika masharti ya kukubalika hii shahada ya anna Muhammadan Rasulullah. Ni tasdiqu rasuli sallallahu alaihi wasallama, kumsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallama katika yale ambayo ameyahabarisha na ameyaeleza. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa ufupi tunasema ni tasdiquhu fima akhbara, tasdiquhu fima akhbara. Jambo la pili, alimtithalu lima amara bihi, alimtithalu lima amara bihi, kufuata yale aliyoamrisha. Hilo ni jambo la pili. Alimtithalu lima amara bihi min shara'i alislam, kufuata yale ambayo ameyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sheria ya Kiislamu. Tukipata jambo ambalo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama halipo katika Qur'an, tunalifanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume haamrishi kitu isipokuwa amefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la pili, alimtithalu lima amara bihi. Jambo la tatu, alkafu walintihau amma naha anhu, ni kujizuia na kuacha yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kujizuia na kuacha yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana uizuie nafsi yako na kuachana na mambo ya haramu ambayo ameyaharamisha Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu aliyoharamisha Mtume ni kama vile yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ataa ar-rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, ittiba'u shari'atihi, kufuata sheria yake, kufuata sheria yake, sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittiba'u shari'atihi, kufuata sheria yake alayhi salatu wassalam. Na jambo la tano, iltizamu sunnatihi fi sirri wal jahr, kulazimiana na sunna zake katika siri na wazi. Ukikamilisha haya mambo matano utakuwa umekamilisha maana ya shahada ya anna Muhammadan Rasulullah. Na ukionyesha mapungufu katika haya mambo matano utakuwa umetia dosari maana ya anna Muhammadan Rasulullah. Tumetaja mambo matano. Jambo la kwanza, nyosha mkono unajibu swali. Tasdiquhu fi ma akhbara, kumsadikisha katika yale aliyahabarisha. Jambo la pili, alimtithalu lima amara bihi, kutekeleza yale aliyoamrisha. Jambo la tatu kwenye nguzo hapo, alkafu walintihau amma naha anhu. Jambo la nne, ittiba'u shari'atihi. Jambo la tano, malizie jirani yako.
Kulazimiana na sunna zake, waltizamu sunnatihi fi sirri wal jahr. Naam, tunaendelea hapo, tumefanya ikhtisar ya mazungumzo yani. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, fanashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu, tunashuhudia sisi Waislamu kwamba hakika yeye ni mja wa Allah na ni mtume wake. Mtume alayhi salatu wassalam ni mja wa Allah, ni mtume wake. Hana cheo zaidi ya hicho, hana nafasi katika kuabudiwa wala hana nafasi katika uungu. Yeye ni mja wa Allah na ni mtume wake. Sharafahu Allahu bilubudiyya, sharafahu Allahu bilubudiyya, Allah amempa usharifu wa al-ubudiyya. Al-ubudiyya kwa maana ya kuitwa mja wa Allah. Al-ubudiyya kwa maana ya kuitwa mja wa Allah. Wanawaha biwasfihi bima fi ashrafi maqamatihi, wanawaha biwasfihi, na akamuinua. Nawaha kwa maana warafaahu biwasfihi, kwa kumsifia kwa wasifu ambao biha fi ashrafi maqamatihi, katika sehemu na nafasi zilizokuwa za juu kabisa. Kwa tukisema mja wa Allah haina maana wamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala nawahu biwasfihi bima fi ashrafi maqamatihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua kwa wasifu, kwa kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu na nafasi zilizokuwa tukufu. Faqala ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi layla, utukufu ni wa Allah ambaye asra, alimsafirisha mja wake. Asra bi'abdihi, amemsafirisha mja wake lailan, usiku. Katika suratu Al-Isra Allah akamtaja Mtume alayhi salatu wassalam kwa wasifu huu wa abduhu. Ndio hapa Sheikh anasema sharafahu Allahu bilubudiyya, Allah amempa hii sharafu ya kumuita mja wangu, akasema biabdihi, kwa mja wake. Ndio anasema al-ubudiyatul khassa ni ule utumwa maalumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha mtume wake katika aya mbalimbali katika Qur'an, akimtaja kwa kusema abduhu, mja wake. Aqala ta'ala, na amesema Allah katika aya nyingine, fa auha ila abdihi. Katika aya hii pia Allah amemtaja mtume kwa wasifu huwa abdu. Fa auha, akateremsha wahi, ila abdihi, kwa mja wake, ma auha, yale aliyoyateremsha, yale aliyoyaeleza. Fa auha ila abdihi ma auha, Allah akateremsha kwa mja wake yale aliyoyateremsha. Akamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasifu wa al-ubudiyya kwamba yeye ni abduhu, ni mja wake. Katika aya nyingine akasema waqala alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Allah akasema hivi, utakasifu na sifa za kipekee, sifa zote njema ni za Allah ambaye anzala ala abdihi alkitaba, aliteremsha juu ya mja wake kitabu. Aya zote hizi Allah anamtaja mtume kwa wasifu wa al-ubudiyya. Amemtaja mtume alayhi salatu wassalam kwa wasifu wa al-ubudiyya. Na katika aya nyingine waqala ta'ala wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna, na ikiwa nyinyi mtakuwa katika shaka, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja, na wala kukifanya hicho kitabu kuwa ni iwaj, ni kitu ambacho Kinapoteza, hakielekezi katika usawa. Yani utakasifu na sifa njema ni za Allah ambaye ameteremsha kwa mja wake kitabu na wala hakumfanya huyo mtume alayhi salatu wassalam kuwa ni mwenye kupotea. Yuko katika njia ya sawa kufuata kitabu cha Mola wake. Waqala ta'ala wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna, asema Allah mtukufu, ikiwa nyinyi mtakuwa katika mashaka, mtakuwa na wasiwasi, mimma nazzalna ala abdina, kwa yale ambayo tumeyateremsha kwa mja wetu. Hapo anakusudiwa mtume alayhi salatu wassalam. Mimma nazzalna ala abdina, kwa yale tuliyoyateremsha kwa mja wetu, yani mtume sallallahu alayhi wasallama. Fa'tu bisurati min mithlihi, basi leteni sura mfano wake. Si mna wasiwasi na haya anayokusomeeni mtume, hamuamini kama ni Qur'ani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi leteni sura mfano wake, mfano wa hayo anayosoma huyu Muhammad ambayo nyinyi hamumuamini na wala hamuamini kuwa ni mtume wa Allah. Hakuna aliyeleta mfano wa Qur'ani japo aya moja kutoka zama za mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka leo hii, bali ila qiyami saa, bali mpaka kusimama kwa kiyama hakuna atakayeweza kuleta mfano wa Qur'an, hata kama watakusanyika mafasaha wa dunia nzima. Ila ghairi dhalika, na nyinginezo katika aya mbalimbali ambazo zinazungumzia ubudia, ule utumwa wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Mola wake. Katika haya maneno Musannif rahimahullahu ta'ala amekusudia kubainisha kwamba mtume alayhi salatu wassalam lahu ubudiyatul khassa, ana ule utumwa wa kipekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo anasema ulama al-ubudiyya, tunaposema al-ubudiyya tukitaja tunasema hadha Abdullah, huyu ni mja wa Allah, fulani Abdullahi ni mja wa Allah. Haya maneno haya al-ubudiyya wanagawanya katika sehemu mbili, wamegawanya katika sehemu mbili. Kuna ile al-ubudiyatu al-amma, ule utumwa wa kiujumla kwamba watu wote ni watumwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe muumini au awe kafiri, wote hawa ni waja wa Allah, kwa maana ni watumwa kwake yeye, wanamhitajia Allah kwa kila kitu, kwa kila kitu. Kisha kuna ile al-ubudiyatul khassa, ule utumwa maalum ambao huu unawahusu waumini kuanzia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na waumini wote kwa ujumla, wanaitwa ibadullahi, waja wa Allah. Hata kwenye mimbari makhatibu huwa anasema ibadallah taqullah, enyi waja wa Allah mcheni Allah. Wanaitwa ibadullahi ambapo ni maalumu kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu wao yaabuduna Allaha bikhtiyarihim, wao wanamwabudu Allah kwa khiari yao. Kwa ajili hiyo haitumiki kuwaita makafiri ibadullah. Kitaka kuwalingania makafiri, aghlabia inatumika ya ayuhan nas, enyi watu. Hapo anakusudia watu wote. Ama ukiwataja waumini unasema ibadallah, yani unawahusisha wao na hii lafdhi ya al-ubudiyya. Kwa nini? Kwa sababu wao wanamwabudu Allah kwa khiari yao. Kwa hii inaitwa al-ubudiyatul khassa, ambayo pia yuko nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam ana al-ubudiyatul khassa ambayo tumeiona ametajwa mara nyingi katika Qur'ani kwa lafdhi ya al-abdu, al-abdu, al-abdu wa hakadha.